وسيق.
Lugha ya Qur'an, kitabu kilichokamilika, maneno yasiyo na shaka ndani yake.
Alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, wale ambao wanaamini ghaib na wanasimamisha swala na katika vile ambavyo tumewaruzuku wanavitoa. Katika aya hii ya tatu ya Suratul Baqara tutasimama leo kutafsiri neno as-swala. Nini maana ya neno swala? Neno swala lina maana zifuatazo. Maana ya kwanza ya neno swala ni addua, ni dua. Kwa hivyo dua katika lugha na pia katika Qur'an inaitwa swala. Hii ni maana ya kwanza. Maana ya pili ya as-sala ni kunyanyua mgongo kutoka kwenye rukui, kutoka kwenye kuinama. Kunyanyua mgongo kutoka kwenye kuinama inaitwa swala. Maana ya tatu neno swala, ibaratun an af'ali makhsusa ala wujuhin makhsusa. Swala katika sheria ni ibada inayofanywa kwa vitendo maalumu na kwa njia maalumu na kwa staili maalumu. Hiyo inaitwa nini? Hiyo inaitwa as-swala. Maana ya nne ya swala, maana ya nne ya swala, maana ya nne ya swala ni kurekebisha ndani ya moyo na nje ya vitendo vyako. Ni kurekebisha ndani na nje. Ishtiqaquha min as-salyi wa hiya an-nar falmusalli kaannahu yas'a fi ta'dili batinihi wa dhahirihi. Maana ya tano ya swala ni almulazama, ni kulazimiana, ni kulazimiana. Kila muda wa swala ukifika, wewe unaswali. Ile mulazama, kile kitendo cha kulazimiana na kitendo cha swala, kile kinaitwa swala. Tafsiri ya sita ya neno swala ni yale matukutiko au harakati zinazofanyika ndani ya swala. Harakati au matukutiko yanayofanyika ndani ya swala, kurukui, kusujudi, kusimama, kule ndio kunaitwa swala.